Waislamu wako wapi hapa?
Wanyoshe miguu tazama.
Njoni bwana, sogea hapa tuongee kama vijana dakika mbili.
Sio kunyoosha mikono, mnyoshe
Hakikisha wanachukua wote vizuri. Dakika mbili hapa nazungumza wakati nasubiri kipenga hapo kinakuja.
Sawa.
Aha. Sasa mimi ni mchungaji, naitwa Mchungaji Joel Amasi, kanisa hapo wanakotoka vijana wanaitwa ABC Global, liko hapo karibu na redio ya zamani ya Kama FM. Sasa tupate neno dakika tano tano kwa mtu ambaye ana saa embwa awe anaangalia tano, unasema tano. Aha. Sasa ninyi ni vijana, ujana una mambo mengi sana. Sasa wengine wanasema ujana ni maji ya moto. Hem, niongezee na vingine.
Ujana changamoto.
Sio kweli. Biblia inasema ujana, katika kipindi cha ujana, Biblia inasema vijana mnazo nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Alafu Biblia inatuambia kwamba mmemshinda yule mwovu Ibilisi. Sasa ngoja niwaoneshe baadhi ya mambo ambayo yanaweza kuondoa nguvu na akili kwenye kichwa cha mtu. Mtu akaishiwa na akili akashindwa kucheza mpira vizuri, jambo ambalo linaweza kuondoa akili ya kufunga nyuzi 90 pale au kumchenga kipa akaangukia huku mpira ukaingilia huku. Unaelewa? Hiyo akili imo. Hizo akili walizonazo, tajeni wacheza mpira ambao ni maarufu kama nani? Ronaldo, mbona wa zamani, hamna mwingine?
Kvaratskhelia, Kvaratskhelia, Diogo Jota,
Ehe, Jota kafa. Jota si amekufa?
Lamine Yamal.
Amezikwa jana, nilikuwa namuona anaingizwa.
Lamine Yamal,
Wanaofunga, nataka wanaofunga, sio mabeki. Mabeki huwa wanasaulika.
Dembele.
Hao hao sasa. Ehe, wakina hao zamani naona kidogo ndo akili zilikuwa zimo. Wakina Cristiano Ronaldo, wakina nani yule wa Barcelona, Messi.
Neymar, Abraham.
Aha. Kipindi nashabikia mpira. Sasa ngoja niwaoneshe mambo ambayo yanaweza kufanya ukaendelea kuwa na nguvu ya kuwa productive. Ukaendelea kuwa na nguvu ya kufanikiwa kwenye kila eneo. Hata nguvu ya kucheza hapa mpira, kama unajichua hiyo nguvu mzee hauwezi kuwa nayo, utakuwa unaanguka anguka tu hapa. Haya, Mithali sura ya 31. Ehe, tasoma maandiko mawili tu alafu tuna wind up, tunamaliza. Mithali 31. Msiende mbali sasa, sikilizeni kwa makini. Mithali 31 mstari wa kwanza, wa tatu, nisome wa tatu moja kwa moja. Biblia inasema hivi, asijui mtu anisomee ili msione na wasingizia.
Acha soma.
Mithali ngapi?
Mithali 31 mstari wa tatu.
Msiwape wanawake nguvu zako.
Ai. Kumbe unaweza kuwa na nguvu alafu ukawahamishia wanawake alafu ukakosa nguvu. Kwa hiyo mtu atakaye kuwa anaanguka anguka hapa, anaanguka bila sababu, na chengo ameanguka bila sababu. Nguvu zako umempa nani? Umeacha nguvu wapi? Eti umeacha nguvu wapi?
Janeti.
Kwa Janeti. Usiwape nguvu wanawake. Kumbe mwanamke anaweza kula nguvu zako, yaani ule uwezo wako kwanza, uwezo wa kiakili, uwezo wa kufanya biashara, uwezo wa kucheza mpira kama hivyo, unaweza kuliwa na mwanamke. Haya, hiyo ni nguvu. Kitu cha kwanza ni nguvu. Mambo ambayo yanafanya kazi kwa vijana sana ni nguvu na akili. Sasa hayo mambo unaweza kumwachia mwanamke. Usiwape wanawake nguvu zako. Kwa kama una mademu kila mtaa, ujue hauna nguvu. Chaji battery low. Haya, twende tumalizie hapo. Aha, tumalizie Mithali sura ya 6. Mithali sura ya 6 mstari wa 32. Tuone inasemaje hapo. Haya, tusikie sasa kitu kingine kinacholiwa na wanawake.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Oh. Ngoja hiyo hana akili ndo nzuri. Kwa kama huwezi kupiga chenga, wewe ukipigwa chenga unaanguka. Yaani kama nilivyowaambia huwezi kupima. Yaani ukitaka kupima hapo unashangaa umepeleka hivi badala ya kuingiza golini. Ukiambiwa upige pasi unampa adui badala ya nani mwenzako. Kuna akili hapa. Biblia inasema usiwape wanawake akili zako. Uzinzi unaondoa nguvu za kwako za kufanikiwa, sio nguvu za mpira tu kufanikiwa kwa mpira, kwenye maeneo mbalimbali, kwenye kufanya kazi na kufanikiwa. Una nyota nzuri ambayo ulipaswa kufanikiwa, lakini unaweza kuiacha hiyo nyota kwa mishangazi.
Unaweza kuiacha hiyo nyota kwa wanawake, kwa mademu. Mademu anakula akili, mademu anakula na nguvu, nguvu ya kiuchumi inaliwa na mademu. Naelewa eh? Wewe unagawa bando alafu kwenu hata mama yako hajawahi kuona kitenge, ila unaweza kugawa bando kila mtaa una demu, ujue huwezi kufanikiwa, utaendelea kuwa maskini. Hili ndilo neno la Bwana, sema amen.
Amen.
Yeah, hili ndilo neno la Bwana. Kwa hiyo kama kipa huko mahali hapa na unashikaga wanawake, wewe huwezi kukamata mpira vizuri. Lazima mpira uteleze.
Kanka.
Kama unashigaa maziwa wanawake hautoboi. Anajiweza. Yaani unajua wanasaidiwa na nani? Ni na Lawidesa wanasaidiwa na nani? Frank simwona mpira kabisa, au ndio yuko mbele?